Yesu ni Mungu shehe.
Ah, wapi?
Yesu ni Mungu.
Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa sababu Yesu angekuwa Mungu asingesema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa yeye ameachwa na Mungu gani wakati yeye mwenyewe ni Mungu?
Lakini Yesu ni Mungu. Kwa sababu kwa mujibu wa mwandiko Yesu ni Mungu.
Ah, wapi? Hayo maandiko unayozungumzia ndo nilokuambia hapo. Alosema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hawezi kuwa Mungu.
Yeye sasa anasema
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa Mungu.
Sasa yeye anasemaje?
Ukisoma Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, ukuti sehemu ambayo Yesu anasema mimi Mungu.
Anasema mimi na Baba tu wamoja. Anasemaje tena? Anasema aliyeniona Baba ameniona mimi. Anasemaje tena? Nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Sasa nani mwenye mamlaka mbingu?
Amepewa hivyo kwa ajili yeye ni mtume, ametumwa.
Ni Mungu sasa. Ni Mungu Yesu.
Sawa. Kama ingekuwa yeye Mungu asingesema katika Yohana 5 mstari wa 30 kwamba mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo na hukumu yangu ni ya haki.
Alivaa mwili Yesu.
Kwa hiyo haki ni ya Mwenyezi Mungu.
Sasa huyo huyo.
Kwa hiyo yeye hawezi kufanya neno.
Naam, mtazamaji wa Ngao Media ikikutangazia kutoka hapa katika studio zetu. Nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Nipe Jibu. Hiki ni kipindi maalum kabisa ambacho kinaibua maswali na kujibu moja kwa moja kupitia wageni ambao tunakuwa tumepata nafasi ya kuweza kualika katika studio zetu hizi za Ngao Media. Na leo katika mada yetu nzuri kabisa ambayo tutaweza kujadili siku ya leo ni kwamba Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini kabla hatujasonga mbele katika kipindi chetu, naomba nikwambie tu ya kwamba unaweza ukaingia katika channel yetu ya Ngao Media, ukasubscribe, ukalike na kucomment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine ambazo zitaendelea kukujia kupitia kipindi hiki. Lakini pia leo nina wageni ambao kwa namna moja au nyingine kama unavyowaona hapa, tuna Sheikh Yusuf Ngongi ambaye ataweza kuelezea kwa namna ambavyo yeye anafahamu. Yeye ni Muislamu, na tunaye mtumishi wa Mungu Mwalimu Patrick Cassian ambaye pia ataweza kuchambua kwa uzuri kabisa mada yetu. Na mada yetu nasema ya kwamba Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Upande wangu wa kushoto Yusuf Ngongi ataweza kutuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au anapingana na kauli yetu ya mada ya leo. Lakini mtumishi wa Mungu pia Cassian ataweza kutuelezea jinsi gani ambavyo amekuwa akielewa kupitia maandiko matakatifu, na Bwana Ngongi pia anayo Qur'an, atatuchambulia kwa uzuri kabisa nini ambacho kinaonekana kwenye maandiko yao kutokana na taratibu za Kiislamu. Bila kupoteza muda, mimi naitwa Christian Ngao. Naomba twende pamoja kupitia kipindi hiki. Naamini ya kwamba hutobaki kama ulivyo. Inawezekana unaona maswali mengi kama Yesu ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu au Yesu ni Mungu. Twende pamoja. Naomba nianze na mtumishi wa Mungu Mwalimu Patrick Cassian.
Na
Ujitambulishe vizuri kwa faida ya mtazamaji.
ni wasalimu watazamaji wa media yetu. Kwa majina anaitwa mwinjilisti na mwalimu Patrick Cassian. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Tuelewe kuhusu hili jambo. Basi tunakukaribisha, nikukaribisha kwenye kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho wa hiki kipindi. Tuwe pamoja na wewe katika yote.
Amen. Asante sana Maulama Patrick, Mwalimu Patrick Cassian. Bwana Ngongi hapo jitambulishe kwa faida ya msikilizaji. Inawezekana nimekosea jina lako.
Sheikh Yusuf Adam Ngongi, nipo hapa kwa ajili ya mjadala ambao kwamba tulioalikana na ndugu yangu hapa mwinjilisti, kubadilishana fikra ili kwamba tupo hapa duniani kwa ajili ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunabadilishana fikra ili tuangalie kwamba tupite njia gani.
Yeah.
Inawezekana ikawa kwamba mmoja wapo huyu anakosea, huyu anapatia, lakini ukakuta hapo ndani yake kuna labda kuna upotevu ndani yake, lakini yule atakayeiona haki basi kwa rehema za Mwenyezi Mungu basi atapita na ataiona haki.
Amen. Shukrani sana kwa utambulisho mzuri. Naomba nirudi kwako mtumishi wa Mungu Mwalimu Patrick. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali ya kwamba Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Hawaelewi nini kinatokea kwenye hili. Kila mtu anakuwa na majibu yake. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, kwa nini anajiita Yesu ni Mungu? Inakuwaje? Hebu tuchambulie kidogo hapo.
Kama tulivyosema awali, mada yetu ni hiyo. Je, Yesu ni Mungu? Na je, Yesu ni mwana wa Mungu? Huyo huyo mtu mmoja ni Mungu, huyo huyo mtu mmoja ni mwana wa Mungu. Sasa nini ukweli kuhusiana na hili jambo tulilokuja kujadili mahala hapa? Na nianze kwa lile kichwa cha kwanza alichosema, je, Yesu ni Mungu?
Alafu nije niseme je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza nipende kuwajulisha kwamba tunapoizungumzia manake hii mada tutakwenda kujadili katika muktadha wa vitabu viwili, Biblia pamoja na Qur'an tukufu. Na tutakwenda kuangalia Biblia inasemaje juu ya hilo. Kwa hiyo mimi nitaenda katika kwa habari ya muktadha wa Biblia inasemaje kwa ajili ya hilo swala lililopo mbele yetu. Nianze kwa kusema kwamba Biblia ni mambo ya rohoni, ni katika ulimwengu wa roho. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno alikuwako kwa Mungu. Neno alikuwa Mungu. Sasa nini maana ya huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu? Naye neno huyo tena anakuja anasema ni Mungu. Kwa hiyo kumbe neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno ni Mungu. Yesu ni Mungu, shehe.
Ah, wapi?
Yesu ni Mungu.
Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa sababu Yesu angekuwa Mungu asingesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa yeye ameachwa na Mungu gani wakati yeye mwenyewe ni Mungu?
Lakini Yesu ni Mungu kwa sababu kwa mujibu wa mwandiko Yesu ni Mungu.
Ah, wapi? Hayo maandiko unayozungumzia ndo nilokuambia hapo. Alosema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hawezi kuwa Mungu.
Yeye sasa anasema
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa Mungu.
Sasa yeye anasemaje?
Ukisoma Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, ukuti sehemu ambayo Yesu anasema mimi Mungu.
Anasema mimi na Baba tu wamoja. Anasemaje tena? Anasema aliyeniona Baba ameniona mimi. Anasemaje tena? Nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Sasa nani mwenye mamlaka mbingu?
Amepewa hivyo kwa ajili yeye ni mtume, ametumwa.
Ni Mungu sasa. Ni Mungu Yesu.
Sawa. Kama ingekuwa yeye Mungu asingesema katika Yohana 5 mstari wa 30 kwamba mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki.
Alivaa mwili Yesu.
Kwa hiyo haki ni ya Mwenyezi Mungu.
Sasa huyo huyo.
Kwa hiyo yeye hawezi kufanya neno Mwenyezi Mungu.
Sasa Yesu ni Mungu, anasema yeye sasa atakuja kuhukumu ulimwengu.
Hakuna hilo andiko.
Alipo.
Hakuna.
Shehe lipo. Sikia kwanza. Anasemaje sasa Yesu? Anasema Yesu anasema mimi nitakuja kuhukumu ulimwengu, lakini anasema mwana, mimi nina uwezo wa kusamehe dhambi. Sasa nani mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi? Mwanadamu anaweza kusamehe dhambi?
Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi ila kwa idhini.
Imeandikwa sasa. Ndiyo.
Hata wewe unaweza kusamehe dhambi ukamsamehe mwezio kwamba amekukosea ukamsamehe. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu pia ile analipasisha kwamba
Analipasisha. Lakini sasa kuna dhambi ambayo mtu amefanya mimi hainihusu. Kwa mfano, amekosa ibada, hafanyi ibada, si dhambi nayo?
sasa hiyo wapi Yesu anasema kwamba mimi nasamehe dhambi za watu ambao kwamba wanaofanya ibada?
Zote, yani zote, yeye zote anasamehe.
Hilo hakuna. Yesu hawezi kuwa Mungu.
Anasema yeye anasema.
Ila yeye mwenyewe anasema katika Yohana 17:3, na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Ina maana Yesu hapa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, afu kuna Mungu wa pekee.
Alivaa mwili Yesu, akaja wapi kwetu? Akafanyika mwili, akakaa kwetu. Kwa sababu shehe, maandiko anasema hivi, yeye alihusika katika uumbaji na huyo huyo Yesu amehusika. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Yesu anamsamehe mwanamke aliyekuwa ameshikwa fumanizi, anasema umesamehewa nini dhambi zako. Sasa huyu ni nani mwenye uwezo wa kusamehe dhambi?
Yeye hajamsamehe dhambi, ila kwamba yeye amemwambia umesamehewa dhambi zako, kwa sababu yeye alikuwa karibu na nani? Mwenyezi Mungu.
Ana mamlaka gani sasa kusamehe?
Ni mtume, sio amesamehe. Yaani pale amemwambia kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na
Ni mwana wa Mungu. Ametoka wapi Yesu?
anaona kile Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba huyo mwanamke nishamsamehe dhambi zake. Kwa hiyo Yesu akamwambia kwamba kwa hilo ulilofanya ushasamehewa dhambi zako. Sio kwamba yeye ndo amemsamehe, yeye ripota.
Nikuulize swali.
Naam, mtazamaji wa Ngao Media, katika kipindi chetu cha leo cha Nipe Jibu, tulikuwa na Shehe Ngongi, lakini pia tulikuwa na Mwalimu Patrick Kasian ambao wao wameweza kuchambua mada kwa uzuri kabisa. Kipindi hiki ni endelevu, ni kusihi tu ya kwamba usitoke kando ya media yako ili kuweza kupata vipindi vingine vingi zaidi. Kumbuka hii ni part 1, kuna part 2, part 3 na kuendelea. Utaweza kujipatia kwa uzuri kabisa endapo tu utaweza kufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, YouTube, TikTok, Instagram na maeneo mengine. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Ngao Media. Andika Ngao Media utaweza kuona vipindi vyetu vizuri kabisa. Nipo na Shehe hapa. Kwa kuhitimisha, una neno gani la kusema?
Kwa kuhitimisha nasema kwamba Yesu sio Mungu na Yesu hafai kuabudiwa. Anaofaa kuabudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tusimame katika haki, tusifuate matamanio ya nafsi zetu.
Amen. Asante sana. Yeye anasema kwamba Yesu sio Mungu.
Yesu sio mwana wa Mungu bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe una maoni gani? Unaweza kutuandikia hapo kwenye comment, lakini pia turudi kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Cassian, yeye anazungumziaje hapo?
Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, na uzuri hiki kipindi kina nini part 2. Kwa hiyo part 2 mtazamaji usikose, tunakwenda kunasibisha maandiko Quran na Bible. Je, kweli Yesu ni Mungu? Tupate mwafaka pamoja. Majibu yapo part 2. Tunakukaribisha sana.
Part 2 utapata majibu yote, atarifaa kwenye Bible, lakini pia Shengongi pia ataweza kutusomea Qur'ani hapa live na tutajua Yesu ni Mungu, mwana wa Mungu au ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Christian Ngao, tukutane tena katika kipindi kijacho. Usitoke kando ya media yako. Subscribe, like na comment channel yetu ya Ngao Media. Barikiwa sana.